Wewe nizungumzie swala la barabara. Nilizungumza kuhusu barabara. Na mheshimiwa mbunge amekuwa akieleza barabara hii ambayo pia hata mie pia ni mnufaika. Lakini wote mnajua, wale ambao mnafuatilia mwenendo wa maendeleo kuanzia mwaka 2010. Mimi niliingia madarakani 2010. Barabara hii ilikuwa haipitiki kabisa. Tena hapo nilikuwa nachagua njia mbili, kuna nyingine napita kulia, nyingine hii ya kwenda huku. Hakuna njia iliyokuwa afadhali kati ya hizo, zote zilikuwa ni shida tu. Lakini tuliamua tuichukue hii na kuifanyia kazi. Tulianza kukata milima, miti iliyokuwa jirani na kuanza kutengeneza, tukaanza kupita kidogo kidogo. Lakini pia tukaanza kuingiza kwenye mpango wa ujenzi wa lami kutoka Namichiga mpaka Ngongo. Ujenzi wa lami una hatua zake. Kwenye mkoa ziko barabara ambazo ilikuwa lazima tuanze nazo. Barabara hii ishakamilisha hatua ya awali ya kupita kuipima na kuona wapi pana aina gani ya njia. Hiyo imekamilika. Lakini mbili, michoro imeshachorwa tutakapojenga barabara hii kwa kiwango cha lami, barabara ikaeje, wapi palipopita tupanyooshe. Hatua hiyo ya michoro imekamilika. Sasa tunasubiri ule mwenendo wa mgao wa fedha itakapokuja sasa, na yenyewe kazi inabaki ni hatua moja tu ya kutangaza ili kujenga kwa kiwango cha lami. Hatua hiyo ambayo tunaisubiri mwaka huu, kwa sababu tulipata dosari kuharibika kwa barabara. Mwaka huu tulitangaza barabara inatoka Masasi Nachingwea, Nachingwea Liwale, Liwale na Mburukuru. Barabara ambazo ziko kwenye maombi sasa ni Kiranjeranje Namichiga Ruangwa Namichiga Mandawa Ngongo. Hizi ni barabara ambazo ziko kwenye mtandao na tunazisimamia, na ndio kwa sababu tulianza kupata kilomita chache chache kwenye maeneo korofi, kwenye milima milima huko, nusu kilomita, kilomita moja. Sasa hizi unapita, hata wakati wa mvua unapita. Mama yangu Mama Salma mbunge, wazee wangu wana Namichiga wana na Milola, leo acha tufanye jambo moja. Milola ni mji mkubwa huu na unakuwa kwa kasi na unapendeza. Meneja TANROADS yupo? Meneja TANROADS, hebu mpe kisemeo huyu. Mpaka hapo unapoishia mji ni kilomita ngapi hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutoka hapo mpaka mji unapoishia ni kama kilomita 4.
Kama kilomita 4.
Kama kilomita 4 mkuu.
Zinatakiwa shilingi ngapi?
Kilomita 4 kama bilioni 3.5, ambapo hiyo inajengwa pamoja na mitaro na lami pamoja na mataa.
Sasa unajua tumeleta pesa pale.
ndio Ndio mkuu.
Tena kilomita hizo hizo 4 mpaka 5 zilete hapa Milola. Jenga lami kwenye mji huu wa Milola kutoka pale mwanzo wa mji mpaka pale mwisho wa mji, ili mji huu uwe mji smart. Na kwa kuwa nilishaagiza kwamba popote panapojengwa lami pasishie lami, weka na taa. Milola nataka nione na taa za umeme. Haya, unaanza lini kazi? Waambie wananchi, unaanza lini kazi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuanzia Jumatatu wataalamu wangu watafika
Watafika hapa Jumatatu. Leo juma ngapi?
Jumatatu.
Kesho, kesho kutwa, liwalika mulalio. Unaleta wataalamu, sio?
Ndio mkuu.
Nataka hapa niondoke uniambie taratibu hizo, mkandarasi ataanza kazi lini? Hayo yote yatakuja Jumatatu, hao wakuja tu, watakuja tena. Na mimi naambia mkandarasi ataanza kazi lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ni tarehe 18. Wananchi hao wa Milola tarehe 18 mwezi ujao wamuone mkandarasi akianza kazi.
Piga makofi mengi. Najua ziko hatua zinafikiwa fikiwa. Kwa hiyo mpaka tarehe 18 mwezi ujao. Leo tarehe 18, siku ngapi hizo? Mwezi mmoja. Mkandarasi anaanza kuja hapa.